Naam, assalamu alaikum wana Chapesa Media. Kwa mara nyingine tena nimekuja katika viunga vyetu vya kimichezo na burudani. Sehemu sahihi ambayo unapata burudani na michezo ni Chapesa Media. Wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe sasa uweze kushare, uweze kulike na kucomment content hizi tunazozifanya. Nipo na mzee wangu, mzee wa busara, mzee mwenye maono ya mbali, mzee mwenye kuleta mchanganuo wa mechi iliyofanyika jana pale visiwa vya Pemba Gombani, Zanzibar. Yanga akiibuka ushindi wa goli wa penalti 5 kwa penalti 4 ambao ndio bingwa rasmi wa Mapinduzi Cup akiwa amelichukua kombe kwa bingwa mtetezi Azam Sports Club. Nini maono yake? Nini challenge? Nini ushauri wake mzee Said kwa mchezo alioona jana? Maana zimechezwa dakika 120, dakika 90 nyau nyau, dakika 30 nyau nyau. Nini Yanga wapi walishindwa? Azam wapi waliwaweza Yanga? Atatusimulia mzee Said. Nimemletea kitonge tumsikilize. Mzee kwema?
Kwema bwana, mambo vipi?
Poa bwana, shikamoo.
Marahaba, lete habari.
Fresh, vipi hali mzee wangu?
Ah, nashukuru Mungu.
Mambo yanaenda. Naona umenigea kitu cha
Nimekula pamba nyeupe.
kibosi zaidi.
Si unanijua mimi mtu wangu.
Unaashiria mnyama zaidi. Ndio rangi ya mnyama?
Hii ndio rangi ya mnyama mbili tu, nyekundu na nyeupe.
Bro.
Hizo zote mnaleta nyinyi tu.
Nakshi nakshi kama unavyosemaje?
Nakshi nakshi tu nyinyi mnapaka paka.
Nakshi nakshi.
Yaani kama vile mtoto wa kike ajicholechole maua mikononi, urembo.
Ah, urembo. Ah, yani kuvutia ndani.
Jezi ya Simba ni mbili tu, nyeupe na nyekundu.
Huo ndio uhalisia.
Full stop. Huo ndio uhalisia wa Simba Sports Club.
Ndio maana unakulaga uzi huo.
Wewe umeshaniona mimi nahangaika, mimi navaa nyekundu nyeupe na ndio nilizonazo nyumbani.
Nyekundu, nyeupe.
Hata t-shirt ninayo nyeupe, nyekundu.
Huna rangi nyingine sasa?
Ah, ya nini? Mimi nataka uhalisia kwa sababu mimi ni tayari mzee. Nataka uhalisia wa kitu changu ninachokipenda.
Ah. Mzee Saidi, dakika 90 kwanza tukianza na hizo. Jana mchezo wa Azam dhidi ya Yanga Africa dakika 90 nyau nyau. Japokuwa Azam kuanzia dakika za 70 walipata kadi mchezaji wao Diakite alitolewa na kadi nyekundu.
Kwanza walikuwa wanatakiwa watoke mapema tu wawili pale.
Kwanza
Mapema tu.
Eh?
Ah, wangekuwa marefu huku kwetu huku. Mapema tu walikuwa wanalamba kadi nyekundu. Kwa sababu wale hawakwenda kucheza mpira.
Azam.
Ah, hawakwenda kucheza mpira.
Kwa nini sasa wajaenda kucheza?
Wale walienda kucheza mateke.
Mateke tena mzee Saidi?
Sasa kwani ukiyaona?
Kivipi?
Mateke mtindo mmoja.
Sio Yanga jana walizidiwa katika dakika na wale vijana wa under 20 ambao waliotoa nyinyi dakika 95.
Nani? Azidiwa na nini? Under 20 na nani naye Kitambala
Zaka amesema pale kuna wachezaji wengine wana miaka 15 tu tena hata miaka 20 hawaja.
Sawa, kwani hata miaka 15 wewe wale wasi huyo Zaka sifikiri Yanga ndo Simba. Wale Yanga wa Galatia. Tena mwambie wale wa Galatia.
Eh?
Ah, wewe mwenyewe Mwenyezi Mungu anawauliza enyi wa Galatia mmelogwa na nani? Wale wa Galatia babu, wewe unavokuja ndivyo wanavyokupokea. Ukija kishari wanakwenda na wenyewe kishari. Ukija kiustaarabu watakupokea kiustaarabu. Wa Galatia.
Lakini mchezo unauonaje? Ulikuwa na mchezo wa namna gani ndani ya ile dakika 90?
Hakuna mchezo wote, haukuwa na raha yoyote mchezo. Mchezo ulikuwa mateke matupu shekhe.
Mzee Saidi.
Na mimi wallahi nakuapia kwa Mwenyezi Mungu, kwa mimi binafsi muono wangu, hakuwa na mpira ila mateke.
Kwa hawakucheza mpira, walikuwa wanacheza miguu ya watu.
Yaani hawakucheza mpira, na kama wangecheza mpira shekhe tungeona bonge la burudani.
Mimi naona jana kama Yanga hawakuwa kwenye kasi katika
Hivi wewe kumuona hata Mheshimiwa Rais wa Zanzibar alikuwa anatingisha kichwa, wewe unafikiri alikuwa anatingisha kichwa cha nini?
sifahamu.
Alikuwa anatingisha kichwa na washangaa wale, mbona anacheza mateke?
Lafu nyingi.
Lafu nyingi, lafu 24 kwa lafu 14. Hebu angalia utofauti wake.
Lafu 24 kwa 14.
Lafu 24 kwa 14. Sio mimi, chombo cha Azam ndicho kilichoonyesha. Sio maneno yangu mimi, mimi nimeyanukuu.
Kwa mechi ya jana tu jumla faulo 38.
Ndio maana yake. Sasa kuna mpira hapo. Na ndio maana ilitoka kadi nyekundu. Shehe wa Pemba mpaka wakitoa kadi nyekundu ujue kazi.
Kwa hiyo ni halali ile kwa Diakite kupewa kadi.
Yaani halali kwa yule alikuwa anatakiwa atoke mapema. Kwanza kampiga mtu teke. Haya, yule nani naye yule kaingia kaenda kapiga teke tu la hadharani.
Yupi yule?
Kapigwa chenga, si yule Kanuti yule. Kapiga teke, kwani kuliona lile teke? Teke kabisa, mtu kampita kaenda tu. Sasa mpira gani huo?
Ukiangalia kwa mchezo wa jana, japokuwa unasema kuna mateke, unaweza kama kwa mimi maono yangu kama kuna matukio yalikuwa yamebalance. Ukimzungumzia Diakite unasema mapema alitakiwa atoke. Je, na ile la Baka?
Ah, Labaka, sikiliza nikwambie. Kwa sababu gani? Ngoja sasa tena umekuja vizuri zaidi. Wakati mpira umeanza mpaka dakika ya 15. Yule Tambala, si mnamuita Tambala, yeye alikuwa anacheza rafu tu.
Kitambala
Yaani alikuwa anawapalamia wale mabeki wa katikati wale wa Yanga.
wa Yanga.
Kwanza alimpalamia Baka kaenda naye chini.
Baka kaenda chini, anakuja kukurupuka, Baka anamtafuta.
Ndio naona.
Kwani huyu nani?
Nani?
Kuja kuangalia anaona do, kweli huyu mwamba huyu.
Mwamba.
Kanikumba namna hii. Akaenda kwa Dickson Job akamkumba mara nyingine tena.
Tena kwa mara nyingine tena.
Akatoka pale akaenda kwa kale katoto kale. Akaenda akakakumba, katoto kakamng'ang'ania bwana.
Katoto gani?
Asikale katoto kadogo dogo kale kafurubeki kayanga kale.
Kaisra, Israel Mwenda.
Sio Israel Mwenda, Israel Mwenda jana kacheza.
Ah, kaka fupi.
Aka kafupi aka kale kaliotoka Mtibwa kale.
Nani zani yule? Kamtibwa.
Kanani sijui kale. Wewe kama kale unataka kujua ubaya wake, kamuulize Miquissone. Wewe nenda kamuulize Miquissone, mbwana yukoje?
Kibwana Shomari.
Kibwana Shomari. Akakimbia kule akarudi upande wa pili. We jitu kama lile linaenda kumkimbia Kibwana Shomari. Na wengi wataniona mzee Saidi huyu kachanganyikiwa, lakini yule jamaa alikimbia.
Alimkimbia Kibwana.
Alimkimbia Kibwana.
Sababu ya kumkimbia kwa sababu alikuwa na
Sababu ya kumkimbia kinakaba. Akajua hapa mimi nitapewa kadi ya njano kwa huyu mtoto.
Aha.
Akasepa, akaja upande huu wa huku. Wale mabeki wawili wa katikati wale wakaitana. Jobu na mwenzie Baka, bwana mwangalie huyu jamaa. Huyu jamaa sio mtu mzuri. Anaruka ovyo huyu, atatuumiza huyu. Si tuna mashindano tunakwenda Misri. Kwa hiyo tunamkataa huyu. Tunamkataaje? Tunamkataa kimpira. Umeelewa? Ukao ukipigwa wenzie wanaangalia mpira, yeye anatafuta mtu. Vinamkwepa. Yaani vile Baka alikuwa anamkwepa.
Kwa Kitambala baada ya kufuata mpira yeye anafuata miguu ya watu.
Aya, anatafuta mtu yuko wapi? Sasa ukipigwa huyu anaangalia hawa wako wapi? Yeye anaangalia mpira. Wale wenzie wanaangalia mpira, wakija ndao wameokoa, yeye anaenda hola upepo. Kila akienda huko anakuta watu washaondoa. Kila kwa akaondoa. Wale Yanga walicheza dakika 15 wanao mpira wao. Wanawataka Azamu wavutike, wawatamanishe waje golini.
Wanawaita kidogo waje.
Sawa?
Ndio.
Afu yani Yanga wafungue booster. Ipigwe pembeni. Yanga Azamu wakashtuka. Hawakuja.
Wakawa wanaenda
Wakawa anaenda mmoja, anaenda kama vile cheza tingisha bwege. Anaenda anarudi. Kila kienda anaenda anarudi. Nendeni wote. Kwa hiyo bwana, mimi nikwambie ukweli, jana mpira ladha ulikuwa hauna. Kwa mimi binafsi.
mpira haukuwa na ladha.
Haukuwa na ladha.
Na ndio maana dakika 90 zikaisha.
Na ndio maana dakika 90 zikaisha.
Sio walikamata Azamu kwa mbinu ambazo hata, lakini kumbuka mzee Saidi, Azamu alicheza pungufu na Yanga wameshindwa kushinda.
Hakuna hata walicheza wamecheza pungufu kwa kutaka wao. Sasa nisikilize basi. Yanga kama wangekuwa hawana safari yoyote ya kwenda kusema sisi tunaenda kwenye mashindano mengine, wale walikuwa wanafungwa mapema. Kwa sababu Yanga wangefungua booster. Hata tukiumia sisi tunaenda kwenye ligi. Lakini tukiumia sisi tunaenda Misri. Tuna mechi na Misri. Kwa hiyo hapa tunatakiwa tucheze kwa tahadhari. Kwa hiyo ile tahadhari ndio iliyowafikisha mpaka dakika 90, 120.
Mpaka 120.
Tahadhari waliokuwa nayo Yanga. Wale kama Yanga wangekuwa hawana mapema tu, tena wangekula nyingi za uso. Afu mapema tu si chini ya watu watatu wangetoka na kadi nyekundu pale.
Kuna baadhi ya wachambuzi wanasema kikosi cha AFCON ndicho kilichocheza jana.
Cha AFCON cha Yanga. Tuhesabu alikuwepo nani na nani. Twende tuhesabu. Msheli alienda.
Kuna Baka, kuna Baka.
Ngoja, Msheli alienda.
Msheli hajaenda. Msheli hajaenda.
Msheli hajaenda eh? Sawa. Tunakuja watu wawili wale. 9 na nani, 5 na 4 AFCON. Si ndio?
Uweza kaza kazi lakini aliongea.
Ndio, si ndio na mimi na tunaenda. Haya, fullback ya kulia iliyoanza ilienda ya kulia nani?
Ilienda. Ya kushoto hajaenda, ya kulia imeenda. Mohamed Hussein alikuwa.
Mohamed Hussein kaingia.
Lakini ndo kamaliza.
Kaingia tena akafanya kuambia bwana hebu nenda. Umeona bwana?
Kipindi dakika 100 na hiyo.
Dakika 100 na nenda. Haya twende. Namba 6. Hayo maneno ya mkosaji. Yeye kapigwa kapigwa tu.
Kwa hiyo akubali ni matokeo.
Yaani akubaliane na matokeo kuwa nimefungwa, wale watu siwawezi. Ukimfunga Yanga umebahatisha, ukimfunga Simba umebahatisha, unawakuta hawa watu wana migogoro, ndio mnawafanikiwa mnawafunga.
Kwa hiyo ulifungwa kwa ajili ya mgogoro.
Mimi nimefungwa kwa ajili ya migogoro kwa sababu kila siku tunapigizana kelele watoke wale viongozi. Zanzibar tuliwafunga wale. Sasa wakaja hapa si wakasuluhu.
Na kule kule Pemba mlifungwa nyinyi ile 23, 22, 23. Kombe hili 2-1.
2-1 kule Zanzibar. Ndio hivyo. Lakini mimi nakuhakikishia wale sisi siku zote. Yaani ukiona Simba kafungwa na Azam, ukiona Yanga kafungwa na Azam, jua hawa watu wana migogoro. Lakini kweli Simba imetulia, Azam imetulia, nani Yanga ametulia. Subutu. We nini bwana wewe? Uliza kachukua ubingwa mwaka gani yule? Tena alichukua ubingwa kwa msaada wa Simba. Mpaka leo ubingwa anautafuta kwa jasho.
Msaada wa Simba kivipi mzee?
Si alimfunga Simba kwa msaada mpaka Yanga wakalalamika.
Simba aliamua kumwachia Azam.
Sasa
Ilikuwa 2000 ile ushindi wa 2010 na ngapi ile?
Sijui wenyewe, sijui 2000 na ngapi, mimi miaka naisahau.
13,
Kwa hiyo ukiona Simba kafungwa na Azam, ujue ni migogoro au timu hamna.
13, 14.
Ukiona Yanga kafungwa na Azam, ujue ni migogoro au timu hamna. Lakini wale timu ile zote zimekamilika, wale hawatii mguu. Yanga ile pale wao si wamesema kwa kwamba hata wao hawana mchezaji hata mmoja wa AFCON.
AFCON hajawepo.
Ah, sawa.
Wale wote walikuwa wamebaki tu.
Sawa. Na Yanga wenyewe wote walikuwa hawajatimia. Umeona Djigui Diarra yuko pale?
Hayupo.
Kapumzika na tikisa miguu tu huko ndani. Katupumzika. Hilo swala sio kweli. Na hawa Azam hawa wana na maneno yao ya kiburi hayo ya kusema kwa kwamba under 17 sijui wana miaka 15, sijui wana miaka 10. Kwanza ni kosa kumtumisha mtu kufanya kazi ngumu akiwa na miaka 15. Sio mtu mzima huyo.
Bado kijana.
Huyo bado mtoto. Sheria ya nchi sio mimi. Sheria ya nchi inakutambua una miaka 18. Sasa wale 15 sio wanawaua wale watoto wale.
Wote mtu mzima.
Unaenda kuwapa mzigo na Yanga.
Sasa unawapa challenge mapema ili waweze kukuza kipaji.
Wewe unampa challenge na Yanga, wewe mtoto yule aenda akakumbane na mchezaji imeshakomaa mpaka nguo nyuso zimebadilika zile. Wewe unafanya mchezo wewe kama mtoto wa miaka 15 mfupa bado unaungika ule. Yule miaka 15 mfupa unaungika. Hata wewe kama mjitu kama lile lundi lile lililotoka lile linakimbia kama swala lile. Uende kalipambanishe na kitoto cha miaka 15 unatafuta nini? Siku nataka kuua watu. Ndio hapo tunapopoteza wachezaji wetu. Unawapa wachezaji mzigo mkubwa, bado hawajawa wako sawa sawa.
Tunukuu maneno ya Mohamed Hussein.
Ndio.
Anasema nilienda Yanga kwa kufuata faraja. Mpaka sasa hivi ana makombe mangapi mzee Said?
Ndio. Mimi hata sijui kuhesabu bana. Kwanza unaniumiza roho yangu. Huyo mtoto anachokiongea yuko sahihi na hajakosea hata moja. Na hii yote ananijibu mimi nayelalamika.
Anakujibu.
Ananijibu mimi.
Anakujibu kwa vitendo.
Ananijibu mimi. Yaani ameshindwa tu kusema Mzee Saidi, huku nilikokuwa nilikuwa sina faraja, sisi tulikuwa tunasimangwa, tunanyimwa haki zetu, lakini huku nilikokuja alhamdulillah nashukuru riziki napata. Kwa hiyo hapa kanijibu mimi nayelalamika barabarani, natembea nalalamika amemwacha Mohamed Hussein kaondoka. Kwa hiyo ananijibu kwa kwamba mimi nimeondoka huku, nimeenda huku, nimefuata faraja. Sasa wewe unategemea nini pale? Kafuata faraja kweli?
Na makombe matatu naona mpaka sasa hivi.
Ndio maana yake.
Lile la Rwanda, Ngao ya Jamii na jana Mapinduzi anainua tena.
Sasa mnyajana Mapinduzi na ligi wanachukua. Kama hutaki sikulazimishi.
Ligi? Ligi tena wanabeba.
Ah bwana wewe sasa unabisha au mapema wapi?
Bado mapema Mzee Saidi.
Si unaiangalia ligi asubuhi.
Timu yako si unasajili sasa hivi?
Timu tuliyokuwa tunaitegemea ni Azam. Azam wenyewe ndio unaona wale pale. Kikili kikili nyingi. Unang'oa visiki. Au mnacheza mpira?
Ila timu yako inasajili.
Anamsajili nani? Lema. Sijui Lema, sijui Abdalla, sijui nani. Bwana wewe. Wewe unasajili, wewe unaficha usajili kama unauza madawa ya kulevya rafiki yangu.
Shida sinaonekana
Weka hadharani. Mbona wenzenu wameweka hadharani?
shida inaonekana
Wazee wenzao wameweka hadharani, wamemfuata yule mchezaji walioshindwa kwenda kumchukua.
Allan Okello.
Allan Okello.
Rasmi juzi katambulishwa kwa
Sio rasmi, mimi ndo nayekwambia, mimi tangu siku ile nikwambia mimi najua Okello anakwenda Yanga. Sio rasmi. Yaani yale habari zilishaisha. Nacheza mpira wa mateke na ndio tulikuwa tunawategemea Azam.
japokuwa Simba mlianza kutanguliza nyinyi ofa ya kumhitaji yule.
Kaka, ukati tunamtaka sisi Okello, tayari Chama kaondoka kwetu.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Sahihi.
Kwa hiyo hatukawa hatuna namba 10 typical.
Muda mrefu.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo tumehangaika sana na namba 10 typical hatuna. Ukati huo wao wenzetu wanamtafuta wako na nani? Wako na nani? Walikuwa na Chama, walikuwa na Aziz Ki na Fei.
Wanaitafuta namba 6. Na Faisal.
Kiasilia wote ni namba 10 wale.
Ndio sahihi.
Si ndio?
Japokuwa muda mwingine FA wanamdondosha hadi namba 8.
Hadi namba 8, lakini wale wote ni namba 10 asilia.
Sahihi.
Sijui unanielewa?
Ni kweli.
Walikuwa hawana shida naye yule mtoto.
Yule Okello.
Walikuwa hawana shida naye kwa sababu walikuwa na Aziz Ki, walikuwa na Fei. Fei akaondoka akaenda Azamu, wakabaki na Aziz Ki, akaja akauwasha.
Na Aziz.
Wakati huo namba 9 wana yule jamaa yule kutoka wapi?
Mayele.
Walikuwa na Mayele na yule Mzambia yule
Ndio nani Msonda.
Msonda, umeelewa? Wakawa hawana shida naye. Sisi tukawa tunahangaika kila siku. Tuna miaka mitatu tunamtaka mtu mmoja.
Okello mnamsaka.
Okello, Okello, Okello. Kumbe wanavizia viongozi wa Simba. Siku ziende ibakie miezi 6 waende wakachukue bule.
Sasa si ndo nakwambia. Kwa hiyo wanapiga ile 10% bwana, nyinyi si kama ni 50,000. Kwa hiyo bwana, sisi tunakupa 30 20 ya kwetu sisi. Ndio haya yametokea kwa Lawi. Lawi hataki kuja Simba. Uongo. Hela haikuenda.
Kwa hiyo kumbe
Oh, Yanga wametuwekea kiuzibe sijui ni na nini. Uongo. Mbona kasajiliwa na Azam? Azam wamepeleka hela, hela hii hapa tupeni mchezaji. Huyo hapo kaja Azam. Ndio maana nakwambia sisi hatuna viongozi. Wewe mchezaji mmemuimba miaka mingapi? Na hili wana Simba hawatonielewa kamwe, kwa kwamba pale hatuna watu kabisa, njaa tupu. Kwa sababu gani? Kosti watu nyime mchezaji.
ngumu.
Hivi kweli mmekwenda na hela yao? Bwana nyinyi mnataka milioni 30. Bwana sisi tumekuja na milioni 25 jamani. Alafu tunaomba tupunguziane. Tufanye biashara, wote si familia moja.
Wote wote familia
Hivi Kosti wanashindwa kuchukua hiyo hela? Wewe unaenda na maneno. Sasa nisikilize, na hii nawaambia wana Simba. Watu wa Simba wakumbuke, sisi tulimsajili Mbwana Samatta. Sijui alitokea timu gani, wanajua wao. Simba wakamchukua yule Mbwana Samatta. Kumchukua Mbwana Samatta wakalipa hela ya kwanza, bado hela ya pili. Watu wakamshika masikio Mbwana. Mbwana usicheze, hutolipwa hela yako yote. Mbwana amekuja kucheza raundi ya pili mwishoni. Tena kacheza miezi 6 tu. Simba anapata nafasi ya kwenda kwenye mechi za kimataifa. Simba anakutana na wale TP Mazembe. Wakati huo tuna mchezaji mmoja anacheza katikati anaitwa Pascal Cheng kutoka Kenya. Yule mtoto anatambaa winga. E bwana, TP Mazembe walichukua wachezaji hawa.
Wawili.
Samatta kaenda kuibuka mchezaji bora.
Ndio.
Lakini kwa nini? Alishikwa masikio na watu, usicheze mpaka wakumalizie hela yako.
Mpaka ulipo eh?
Kwa hiyo viongozi wa Simba ndio michezo yao.
Lakini kipindi kile alikuwa uongozi bora ule.
Sio huu wala sio huu. Ulikuwa uongozi, nisikilize.
Ndio ulikuwa nyuma.
Ule uongozi mwenyekiti alikuwa Lage.
Ndio.
Uongozi wa Lage na uongozi hauna tofauti, vurugu ndio hizi hizi.
Hamza Saidi.
Lage yule alitudanganya akaenda kulia Dodoma, anasema nimenyang'anywa na mchezaji na mtoto wa mtu mkubwa Tanzania. Watu wakamwambia mtaje. Hakutaja, analia pale Dodoma pale na waandishi wa habari.
Kwa aliamua kumwekea pazia ili asimzungumzie.
Hii. Amwekee pazia, naye kaenda kule kamsajili kweli Mbuyu Twite. Mbuyu Twite kafatwa tu na mtu mmoja wa Yanga, sitaki kuwataja majina. Ndio ujue watu wa Simba wengi njaa. Bana, unasemaje? Sisi tunamtaka Mbuyu Twite. Wewe si ndio umeenda kumfuata kule? Cha kwako hiki hapa, cha kwetu hiki huko. Tuachie mchezaji. Sasa kwa kujiepusha yeye, ikaonekana kwa kwamba mchezaji yule alishasaini Simba.
Ndio.
Sijui unanielewa? Sasa wanatakiwa Yanga walipe.
Wakawapa hela Simba ili arudi huko.
Wapeni hela. Sasa ile hela unawapa nani? Si unampa yeye mwenyewe alienda kumsajili. Wewe bwana, wewe watu wanatumia akili ndefu.
Kwa hiyo ile itakayorudi tena kwa Mr. Lage huko itulie.
Bwana wewe acha bwana wewe. Sisi Simba tunadhalilika sana. Afadhali ya wenzetu walijibiwa kwa kwamba jamani, Yanga hii mnayoiona si hatuna hela. Na kweli Yanga ilikuwa haina mwekezaji. Yanga ilikuwa haina mtu wa kuwasaidia baada ya kuondoka Manji. Ndio maana wakahangaika, wamempata Garibu. Baba, tangu wamempata Garibu si ni watu wa kufungwa, kwa sababu viongozi wetu njaa zimewazidi.
Mnafumuliwa nyinyi
Nyinyi tu, sisi tunafungwa sisi tu.
mpaka na Azam.
Tabora United akijitahidi anamfunga Yanga, lakini akija kwa Simba 3-2. Hata kwa nini? Ni watu wa Simba hamjiulizi. Sasa nasikia uchaguzi sio 2026, 2027.
Hilo naye tetesi nitaka nikuulize Mzee Saidi. Nasikia tetesi za ndani kuwa uchaguzi 2027.
2027 mpaka mnyooke.
Kwa nini sasa? Kwani katiba inasemaje?
Kwa nini? Mimi katiba, mimi siwezi kuisemea katiba.
Au katiba mjasoma? Katiba zinaruhusu.
Haina haja hata kuiongelea katiba, unaiongelea katiba.
Katiba yenu wanachama.
Sikiliza nikwambie, hii katiba sio ya nchi shekhe.
Katiba yenu ya klabu.
Ndiyo katiba ya klabu, ni katiba ya klabu. Wala haileti mtikisiko wowote. Sawa? Sisi bwana wewe pamoja na uchaguzi mwakani, sisi bwana wewe tupishe. Hivi wewe mimi nikuulize Chapesa, haya yanayofanyika Simba yangekuwa Yanga yangekuwaje?
Sio wameshamaliza siku nyingi.
Wangefuata katiba yao, wangeamua.
Katiba yao wanafuataga katiba wale. Wale.
Katiba si munayo. Pitieni katiba wanachama wa Simba, mnafikiri mnasoma, mkishapata maelezo yaliyokuwa thabiti, mnafanya maamuzi.
No. Ukifuata katiba umeshawapa sheria ya kukunyanyaseni. Yaani hapo katiba mnatakiwa muikiuke.
Sasa itakuwa sheria nyinyi ndio mnakeuka.
Ndio. Sasa kwa sababu gani tunakeuka sheria? Sheria lazima ivunjwe. Sheria lazima ivunjwe, ndio unapata makosa.
Anayetakiwa avunje sheria si wote wanachama.
Wanachama wenyewe.
Sasa kwa nini msishikamane mkajaribu kukaa
Tata mwanachama gani? Watu wenyewe wanaitwa we njoo. Chukua ikakae kimya. We njoo, chukua ikakae kimya. Si tunalundumirwa magoli huko. Asina kwambia. Nyie kazi yenu kufukunyua tu. Kila siku mnafukuliwa nyinyi tu. Mnafokolewa nyinyi tu. Nyinyi ndio watu wa kufokoa. Yanga nyinyi wa kutufokoa sisi kila siku. Kwa hiyo vitu kama hivi lazima vituletee shida. Na vitatuletea shida tu daima. Kwa hiyo hapo ongeza tena miaka, ongeza kila mwaka Yanga mnakutana nayo mara ngapi?
au msimu na Simba mara mbili, mara mbili kwa tatu, kwa sababu FA kuna FA kama mkikutana.
Mara mbili kwa tatu. Sasa fanya mmekutana mara mbili.
Haya, mnakutana kwenye ligi
FA mnakutana mara moja.
na mnaweza msikutane yote pia natokea.
Inaweza tusikutane.
Ila kwenye ligi ni lazima mkutane.
Kwenye ligi mnakutana mara mbili. Haya twende tuhesabu. Bado mara ngapi? Huku kuna 6, ukiweka kwenye ligi mmegongwa tena 7.
8.
Sawa?
7.
Ukija tena ya pili 8.
Kikutana round ya pili tena 8.
Ukienda 2027 ya 8 ya 9 ya 10 hawajakamilisha, na ndio maana wamekwambia miaka 10. Kwa hiyo walishapigia hesabu kwa kwamba yule mzee atakaa miaka 10. Yaani mimi nakwambia wala haileti shida. Na ndio maana wanakwambia tutawafungeni miaka 10, wakijua kwa kwamba yule atatoka 2027. Kwa hiyo idadi yao tayari imeshatimia. Saizi wana 6. Kwenye ligi mnakutana inakuwa ya 7.
Bado 4. Mara mbili.
Kwenye ligi mnakutana ya ngapi? Sio ya 8. Mmegeuza mwaka. Mwaka unaokuja 2027 mnakutana kwenye ligi ya kwanza, sio ya 9.
Kutana kwenye ligi.
Ya mwisho mnamaliza msimu, sio ya 10. Na ndio maana wenzenu walipigia hesabu. We si ndio hapo sasa?
Hii 26 yenyewe kwanza mnakutana mara tatu.
Mara tatu wanaweza wakamalizia hapo hapo.
Sababu ilikuwa ifanyike nyuma ya dabi ikarushwa mbele baada ya ile nani.
We acha bwana, we acha. We acha.
Bado mateso yanaendelea.
Tena makubwa mno. Timu yenyewe ile. Hata nasikia klabu wao wanamwacha. Tena lenyewe limeomba kuondoka.
Chamu.
Chamu. Ba mimi nataka niondoke. Walikuwa wanataka
Ndio maana nataka kusajili beki ya kati.
ndio wanataka kumpeleka kwa mkopo, lenyewe limegoma. Sitaki.
Wapi sasa?
Sijui wenyewe walikuwa wanataka kumpeleka kwa mkopo.
Hawezi yuko polisi Kenya kwa mkopo.
Tayari shanyanyua.
Wamemtoa.
Under 17 ndogo hiyo.
Wameitoa.
Wameshatoa hiyo. Anapotea mtoto huyo. Kama alivyopotea Barua akajitahidi. Kama alivyopotea Barua ndivyo anavyopotea Wesu wa Wesu. Kiungo maestro.
Sasa Kenya si ndio uhakika kule mtasaidi?
Ndio na mimi nakwambia aende akajitahidi. Akutane na mwalimu wa kuweza kumsaidia sponsors, kuwa ni sponsors wa mtoto, asogee mbele ya safari.
La sivyo
Na kwa heri. Kwa heri.
anarudi.
Na akirudi huyo ndio basi tena. Amumsikii. Aishapotea huyo. Hata wewe unamtoa Awesu Awesu kwa mkopo, unamleta nani?
Wapo wanasajili wa nje.
Wa nje wa nini? Unawasajili.
Mnaleta vitu vyuma vipi afu mnasajili kimya kimya wana Simba. Lengo kitakachoshuka hapa mjue kweli mmeshusha vyuma. Hiyo ni mfumo wa kujiandaa na kimataifa tarehe 23.
Hiyo kimya kimya ndio inanichanganya kweli mimi. Hiyo kimya kimya. Kwani bangi ile? Useme marujwana ile kwa italeta shida. Imepigwa marufuku na nchi hii.
Inasemekana mkitangaza tu mchezaji fulani mnamhitaji, wa Galatia wanaenda kubeba.
Uongo huo. Kwani nani walimsema lini?
Nani?
Huyu mchezaji huyu aliyochukuliwa na Yanga.
Allan Okello.
Walimsema lini?
Muda kidogo.
Uongo huo babu. We nyanyuka, mbona makofia alikuwa akinyanyuka marehemu akienda narudi na mchezaji kama anavyofanya huyu sasa hivi Engineer Hersi.
Kwani Conte si mlimhitaji nyinyi?
Nani?
Yanga akabeba.
Nani?
Simba.
Uongo. Conte, nisikilize vizuri. Watu wanakurupuka tu. Conte anakuja kucheza na Simba hapa.
Na Express ni ile.
Sawa? Wanakuja kucheza na Simba hapa. Pale pale Yanga wakaanza kumfuatilia.
So alianza Fadu.
Aka pale pale Fadu anapeleka proposal, kama ndio alipeleka proposal tayari Yanga washaanza kumfuatilia. Kwa sababu kila mechi waliokuwa wanakuja kucheza Yanga na Simba na hizo timu za nje, viongozi wa Yanga walikuwa wanakuja wanaiangalia au wanaangalia kwenye video vyao.
Na Simba na timu za Kenya. Wanaangalia mchezaji gani ambao anaweza kabalance kwenye timu yao.
Sasa tajiri anakaa pale, tajiri mchezo babu.
Na ndio maana kuna siku nilikwambia jalala la muhindi halina kunguru, jalala la Mwarabu lina kunguru.
Kunguru.
Juzi watu kwenye harusi wamekula mpaka wanasukumiana vyakula. Mimi sitaki, wewe sitaki.
Ah, Mzee Saidi.
Chukua bwana, mimi sitaki bwana, mimi nimeshiba bwana. Mimi nimeshakwambia nimeshiba.
Ndio Nikolo ananiambia watu wanagonga vitu.
Watu wamekula vitu babu. Achana na mtu anaitwa tajiri. Tajiri habari nyingine. Na ndio maana siku ile nilikuuliza mdogo wangu, ulishamuona Garibu anapandisha majini? Ukashindwa kunijibu.
Nilikwambia sijamuona.
Hujawahi kuona.
Nilikujibu sijamuona.
Sasa ulishaona tajiri?
Hata hiyo jalala la muhindi sijaliona kunguru.
Hujaliona kutua kunguru. Ndio lile sasa. Watu wamekula mpaka wanatafutana. Nani atokee huku?
Ah, bwana Mzee Saidi.
Kulikuwa kuna chakula mimi sijawahi kukiona duniani.
Bosi huyo.
Sio bosi, tajiri.
Ndio tajiri bosi yenyewe, Mzee JSM kafanya hayo mambo.
Si tumekaa tunapigizana kelele tu kila siku kelele. Saidi akisema, oh, unaona mzee Saidi anatusaliti. Si wasaliti. Na wasaliti nini? Tunatakiwa tubadilike. Toeni wale watu, tuweke watu wapya. Tulalamike. Jamani tusaidieni. Jamani hivi ile starehe. Kwani ugomvi? Wewe angalia tu, wewe angalia Azamu, waangalie Yanga, waangalie Simba. Na Yanga wamecheza ule mpira kwa kutumia mno akili, wakijua kwa kwamba wazee wenzetu wameshazalilika kwa hawa, tukifungwa na sisi hawa watatusimanga.
Na ndio maana wakabeba timu mzima.
Ndio maana wakatulia. Chezeni mpira, mmetulia vijana. Hawa hawana shukrani, watatusimanga mji mzima, watakwambia wazee wote tushasukuma, watafute sehemu za kwenda kufanya kazi za kwenda kufanya shughuli. Bwana wewe.
Number 1 Tanzania 1. Aishi Manula jana ameibuka golikipa bora.
Kwa sababu ya nini?
Nataka uniambie hapo Mzee Saidi.
Kwani kadaka mechi ngapi huyo?
Zote ni 4.
Kadaka mechi zote.
Yeye ndo alikuwa golikipa.
Au kwa kucheza ile penalti ya wizi?
Kuna penalty hawezi?
Ile si penalti, ile penalti wizi ule.
Ipi aliyopiga Pacome ya kwanza?
Ile penalti ya kwanza ile ndani ya dakika 90, ule wizi ule.
Mzee Saidi.
Akia Mungu wizi ule.
Dakika ya 118 ilikuwa ile.
Kwa hiyo yule lazimeni mwenyewe kichawe. Yule lazimeni yuko kasimama huko. Wewe unashindwa kumuona mtu kasimama nje ya mstari.
Lakini sinavyotakiwa baada
Nyinyi na simu zenu angalieni, mtaona jibu litawapeni.
kwa ile Aishi alianza kutoka kabla ya
Kwanza kusimama kwenyewe kabla hata mpira hujapigwa kasimama nje.
nje ya mstari.
Hivi viganja vyake vyote vya miguu viko nje ya mstari. Viko ndani ya mstari wa uwanja. Mpira ule unapigwa yeye kabla hata pigwa halijapigwa yeye kashaondoka. Asicheze penalti yeye nani? Wewe vipi bwana wewe? Haya mambo mengine mwaga cha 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 chani kuongeaga bwana yanaumiza yani yanakela. Yani na ndio maana Pacome alicheka. Badala ya kusikitika Pacome akacheka. Akamwangalia refa akaanza kucheka. Alafu sasa wale wachezaji wakubwa ujue wanajielewa kwa mimi nimefanya nini. Akamwangalia refa afu akacheka tu akatingisha kichwa, Pacome huyo anaondoka zake.
Kwa kuwa alishajua hapa golikipa ameanza kutoka.
Alishajua hamna kitu. Alishajua pale hakuna ile. Angalia penalti aliyoicheza yule mtoto.
Musheli.
Musheli, umeiona ile penalti? Kwanza hivi vidole vyake viko nje ya goli ya mstari. Pili kasimama standard.
What?
Mbona hakucheza nyingine kule kwenye mapenati mengi?
Manula.
Na walishamjua wale. Wakati wanapiga penalti wakamwambia yule anawahi kutoka na marefaria hawajui hao. Kwa hiyo nyinyi muangalieni. Kaka, walitaka kumtengua nyonga. Zinapita hapa hapa pia. Kila akigeuka pia zinapita hapa hapa, hata moja hakucheza.
Kwa hiyo kwa jana ile tuzo Mzee Saidi unasemaje? Ilikuwa sio haki.
Kapewa tu. Ni halali yake, kapewa. Mwenyezi Mungu alishampa karama apewe, kapewa.
Kwa hiyo wewe unavyoona muonekano
Hawa asingempa yule, wangempa Msheli. Kama ndio hivyo, Msheli kacheza penalti. Tena ndani ya mapenati mengi ya bahati nasibu. Yeye mbona hakucheza, kaenda kucheza penalti ile ya dakika 90? Ya dakika 90 na wale walikuwa washachoka, wafungane au si tuondoke.
ya 118.
Mimi sina kwambia. Wao wafungane, wamechoka waondoke.
Waliochoka watoto, walichoka wale wazee wa Galatia.
Wagalatia wapi? Wagalatia walikuwa bado wako moto. Yaani Wagalatia pale wale mazoezi.
Hawa vijana ndio waliochoka.
Vijana walichoka.
Mpaka akina Midimao wanafanywa sababu wakapumzike.
Mimindimao walikuwa wanalalamika ovyo tu. Kadi ya nini? Inuka tuondoke. Si mnacheza alafu nyinyi kama yule Diakite. Kai mwanangu. Yani akienda ameenda.
Mchezaji wa nje leo.
Mimi ndio nashangaa. Sasa wale si wanapewa sumu.
Wale tuwafunge na wale tumewafunga, si tuonekane bora.
Na hata yao yao hajaingia, aliogopa tena kutenguliwa miguu.
Sasa kumbe wewe umemwona yao yao anafanya mazoezi yuko pembeni na mbichi wake wewe visimama. Yule mtoto alipokuja kukosa penati, Mwamnyeto kaenda kaikunguta hata yao yao alikotokea. Mimi naona utege tu, Yanga wana uchezaji mpya, utege ule mwanangu kwacha kwacha kwacha, ana mimi yao yao. Mke wangu akaniambiaje, kwani wewe naye kapona? Nikamwambia naona tayari kaishapona, ngoja vurugu zianze sasa. Oh.
Ana nawajua walimtegua miaka miwili.
Miaka miwili hajaonda uwanja, wanacheza na Azamu nini? Babu, Azamu wanapiga buti. Azamu wanapiga buti babu. Ba. Hey, Azamu wasikie hivyo hivyo, wanakung'uta.
Ndio maana jana kila kiangalia
Na wakiona kwa kwamba wewe ni jeuri, wanakupa kweli kweli.
wewe msumbufu. Watakage usumbufu.
Wanataka usumbufu wakati wanataka na wenyewe sifa. Sifa mnasifiwaga nyinyi tu na kina Mzee Saidi. Sasa sifa wekeni mpira chini. Hivi wewe mimi nikuulize, jana yule kocha wao yule anayemsifia yule kafanya nini?
Ibenge.
Libenge. Kainuka atakaonesha nini yule? Akiinuka anafanya fanya tu hivi vidole. Yanga wanao mpira babu, wanawatafuta. Imepigwa kule imerudi. Imepigwa kule imerudi. Kitambala mwisho aliona aibu kwenda kule kwenda kuwafuata.
Dakika 60 akatoka.
Watu walikuwa wanamkimbia wale mabeki. Unajua wewe ukianza kucheza kwa manguvu nguvu, wenzio wanakuja wanadokoa taa afu anakupisha wewe unadondoka ti. Kaa gunia. Unaanza kujiuliza, kwa nini wameshanijua hawa? Wagalatia hao. Wameondoka.
Wanakuachia uwepo. Una la kufanya, wenzao wanapita.
Kama Meduseni kama ingia dakika ile ile. Kakaa kana wangana, najua hawa hawana maana, watanikalisha chini mimi hao. Nisicheze mpira mimi. Kakigonga taa afu kanaenda kanarudi, kanatoa pasi.
Naogopea
Alafu kanawaangalia wale. Kanawachungulia wale. Bana, mimi sikufichi. Nakwambia ukweli kutoka ndani ya moyo wangu. Katika wachezaji wote waliokwenda Yanga, hakuna mchezaji anayeniuma kama Mohamed Hussein.
Bado roho.
Leo nimepanda kwenye daladala ya stesheni Mbande. Nimekaa siti ya mbele katikati. Kashuka dada mmoja pale majani ya chai. Ameniambia, Mzee Saidi, naona unaendelea kugawa utamu. Nilimwambia dereva simamisha gari nishuke.
Ha?
Haki ya Mungu, yani nilibadilika. Nikasema leo naenda kuchukua kesi. Nikamwambia dereva simama. Dereva na mudu. Akaniambia Mzee Saidi, mimi nakuheshimu, siwezi kusimama hapa. Hamna kituo. Nikamwambia tutalipa wote faini.
Na wewe utahusika.
Na mimi nitahusika, nishushe niende nikamalize kazi.
Kazi hivi sasa hiyo kwamba unagawa utamu.
Sasa wewe unaniambia mtoto wa kike mimi nagawa utamu? Nagawa utamu gani mimi? Wale mule ndani wakazuia. Dereva usisimame hapo. Nikamwambia mimi nashuka, wakanizuia bwana. Akia Mungu na mtume sikufichi, wallahi na hapa kwa Mwenyezi Mungu.
Lakini si kauli ambayo
Kanifuata dirishani. Sasa sikuongea mimi, wamfuata Ahmed Ally aliyoyaongea.
anayeshabikia ni nani?
Nani? Mimi timu yangu Simba.
Anayeshabikia Simba ni nani? Ndio huyo huyo.
Kwani si Simba tugae utamu, anayegawa Mohamed Ally mwenyewe akamuulize, haya maneno kayatoa wapi? Ahmed Ally anatutukanisha bwana. Sisi tunakerwa na hizi kauli zao. Mimi naitwa nagawa utamu mimi. Mimi mtu mzima na heshima zangu shekhe. Mtoto wa kike bwana kweli kafata kabisa kwenye mlango pale, kwenye dirisha lile la mbele lile.
Nakwambia unagawa utamu.
Mimi nimekaa siti ya katikati, dereva siti ya katikati, huku kakaa dada mwingine huku. Kaja yule mdada nakwambia, Mzee Saidi, hata kwenye daladala unagawa utamu.
Ah.
Sasa hebu I say, yani inauma sana yani. Maneno mengine ndio maana sisi tuna wasiwasi na Ahmed Ally huyu. Anatucheka sisi.
Aya, inaonekana naye anazunguka hivi.
Anatukonola weni. Anauzunguka mbuyu, anatukonola sisi. Mimi nagawa utamu. Alafu ukiuliza nani kasema, anakuambia msemaji wenu wa Simba, si ndo kaongea.
Sahihi. Wote wana Simba mnaishabikia inaonekana mnagawa utamu. Kwa hiyo sio mbaya.
Da. Sasa inauma sana yani. Sasa mashabiki tunazidi kuongezeka. Je, na wao nao wanatoa utamu?
Aha.
Hapo ndio patakuwa patamu. Mimi sisemi wala mimi siongezi, tunazidi kuongezeka tu mashabiki.
Last tumalize na ili Mzee Saidi tufunge kipindi.
Lete maneno, lete maneno.
Paul Makonda rasmi achaguliwa kuwa naibu waziri wa habari, utamaduni na michezo.
Naam, naam, naam. Ndio.
Una lipi la kumwambia?
Kwanza mimi sio mwanasiasa. Mimi ni mtu wa mpira.
Yeye ni mwanamichezo na yeye ni waziri wa
Na yeye amechaguliwa kwa sababu anaonesha na michezo. Kwanza la kwanza nampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia.
Kumteua Makonda kumuweka pale mahali pake pazuri. Pale sasa ndio pazuri. Makonda ni wa kunyooka. Makonda ananyooka. Sasa sitaki kwenda mbali sana kwa sababu ndio kagaiwa wizara. Pale mimi najua wapo wawili wasaidiane.
Na mheshimiwa
Na Mheshimiwa Rais kawaambia nendeni mkawatumikie wana michezo. Sijui unaelewa?
Na vijana wenzenu.
Na vijana wenzenu akawatumikie wana michezo. Wana michezo ndio sisi kina Mzee Saidi wazee. Ndio maana akatofautisha na vijana wenzenu, nendeni mkawatumikie. Kauli nzito sana ya Mheshimiwa Rais hiyo, na waitafakari kwa kina sana kina Mheshimiwa Makonda na mwenzie Mwinjuma. Maana Mwinjuma alinyanyuliwa pale na rais. Mwinjuma yuko wapi? Kakanyanyuka kale ka kijana kakasema niko hapa mama. Nendeni mkafanye kazi. Sitaki mgombane. Sitaki maneno ya ajabu ajabu. Nataka muwatumikie wana michezo na vijana wenzenu. Sasa mimi salamu yangu kwa Makonda, na sisi tumechoka Makonda. Wewe si msema ukweli? Si ndio?
Hahusiani naye.
Hahusiani nayo vipi? Sasa sisi tumechoka na sisi kila siku kupopolewa na Yanga.
Mnahusika huko, mnahusika wenyewe, mimi namjibia mapema.
Wewe yani kwa hiyo wewe unamtetea.
Mimi hapo namjibia mapema. Simtetei, namjibia mapema.
Yeye ni mwanamichezo.
Mimi haya hahusiani na yeye.
Ngoja basi bwana. Mheshimiwa Rais kamteua kwa sababu ni mwanamichezo.
Sawa. Hawezi kuhusika.
Asingekuwa mwanamichezo asingemweka pale.
Sawa. Sio kwenda
Sasa na sisi hatuangalie, tumechoka kuburuzwa.
kwenye vilabu huko, sio.
Sio.
Huko kuna kosa nyinyi.
Atakuja tu. Bana njoo kwenye vilabu huku. Tunapata tabu sana. Mimi nimefurahi sana. Yaani ningekuwa kama na uwezo ningemfuata mama, ningemwombea mama mkono huu kwa kumteua Makonda. Shughuli yake wewe tulia tu. Kaisha sema kama unakuja umevaa suruali haieleweki, shati haieleweki kule nje ya geti. Mapema tukaanza kazi.
Kafunika.
Kama mapema kaanza kazi. Hataki masiala kwenye wizara yake. Na amesema wale walioko kwenye wizara ya fedha, kwenye wizara zingine za maliasili sijui kwenye nini, wataomba waende wakafanye kazi wapi? Wizara ya michezo atainyoosha. Kwa hiyo wale wanaotuonea mimi siwapatii picha. Makonda, fanya kazi baba, usiogope. Tumechoka kuinamisha vichwa chini.
Uwanja wake.
Sasa tumesharuhusiwa. Tena mmeambiwa kabisa. Na tena namwambia Makonda, mama na tena mama na makusudi yake.
Asante, tunashukuru.
Kamteua kipindi ambacho tunachokwenda mwakani tuna AFCON. Makonda unatakiwa utafute wachezaji wako wapi? Makonda unatakiwa uangalie wachezaji. Makonda unatakiwa uipe sifa nchi hii kupitia wewe kwa uchapakazi wako. Kwa hiyo sisi tunakuomba Watanzania wapenda michezo, tuko nyuma yako na tutakusapoti. Hili mheshimiwa umelifanya la maana. Tena mimi wa kwanza, wala hata sihangaike. Wala hata siende kuomba kijiti. Na wala sio eti nimesema hivyo basi mimi Makonda anite. Yeye afanye kazi ya wananchi wapenda michezo wakiwemo kina Mzee Saidi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Bwana, tunafunga kipindi. Tulikuwa na Mzee Saidi anazungumzia habari za kimichezo na burudani. Hatuna la ziada. Nyuma ya kamera yuko director Shizi, tunawaleteni habari hizo za kimichezo. Wewe ambao bado hujasubscribe, subscribe sasa uweze kupata habari za kimichezo, burudani. Wewe ambayo unaendelea kutufuatilia Chapesa Media, usiache, tupo social media zote, TikTok, Facebook na Instagram. Andika Chapesa Media utapata habari za michezo na burudani. Asanteni sana.